Kigamboni, maanake kusema ukweli, Kigamboni kumbe pia kuna wasanii. Sisi tumezoea huko mjini ndo kunakuwa kuna wasanii, watu tunakutana mjini, lakini kumbe Kigamboni ni mji mkubwa kama hivyo. Tumeliona eneo zuri la wajanja, tunawapa pongezi sana wewe na Doki.
Aisee, asante sana. Yaani Kigamboni kuna wasanii wengi sana. Kuna ambao wengine wanakuja tu wanajificha kwa sababu wanapanga, lakini kuna wengine ambao wako kabisa, wako na makazi yao ya kudumu. Ina maana wamejenga nyumba zao kwa usio kwama leo wala kesho, na wako wengi sana. Yaani nitaka kuwataja hapa tutachukua muda, ni wengi kwa kweli, kwa sababu Kigamboni sasa hivi yani kumeendelea, sio kama zamani. Si unaona hata ukivuka pale unakuja na kadi, yani mji wa kitalii sasa hivi Kigamboni. Karibu sana Kigamboni.
Kidogo nyuma ulikuwa umejiweka mbali kidogo na filamu, lakini sasa hivi naona mmerudi wasanii, mama amewapa nguvu. Nikiongelea mama namaanisha Mama Samia, rais wetu, amewapa nguvu wasanii. Sasa hivi mko juu, mmeanza kutoka tena. Labda wewe umeshacheza tamthilia ngapi? Kwa sababu sasa hivi naona tuko kwenye mambo ya tamthilia, sio filamu tena kama zamani. Na umejipanga vipi kurudi?
Aisee, sasa hivi mwitikio wa sanaa umekuwa mkubwa sana. Yaani si kabla mama hajaanza. Kabla mama hajaanza tulikuwa tuna dedema dedema, lakini baada ya mama kuingia katika tasnia yetu ya filamu, aisee, mwitikio umekuwa mkubwa sana. Tunashukuru sana vyombo vya TV station ambazo zinasupport kazi zetu, wanatushika mkono sana. Na nikisema hivyo ni kwamba zamani ulikuwa ukiitwa ucheze kazi, ufanye kazi ya mtu unaangalia atanipa shilingi ngapi. Lakini sasa hivi tukofikia ni kwamba mnakaa mezani na producer anakuambia, Devotha, naomba nifanyie kazi yangu, bajeti yako hii, umeona ile bajeti haitoshi. Unamwambia bwana hapana, mimi natoka mbali niongezee, anakuongezea, unafanya kazi. Na anakuongezea kwa sababu yeye mwenyewe analipwa vizuri. Kama angekuwa alipwe vizuri asingenilipa mimi vizuri. Kwa sasa hivi wasanii naomba yani wajitokeze kwa wingi, kwa sababu kazi yetu sasa hivi inalipa, sio kama zamani. Mimi sasa hivi nimefanya tamthilia nyingi. Mwanzo nilikuwa kwenye Kapuni ya Lamata ambayo sasa hivi imeshaisha, lakini bado inaendelea kuonyeshwa pande pande. Na sasa hivi niko katika tamthilia ya Jim Mafuvu ambayo inaitwa Atia, inaruka Azam TV. Na nyingine niko katika tamthilia nyingine ambayo inaitwa Lilith. Nayo pia itaruka, nafikiri bado haijaanza kuruka hiyo. Itaruka lakini Azam TV. Nyingine niko kwenye tamthilia nyingine inaitwa Duara. Jamani, sasa hivi tasnia yetu imetanuka. Kwa hata maproducer wanatoka wapi Kampala wanakuja wanafanya kazi na sisi. Hiyo tamthilia Lilith ni tamthilia kubwa sana. Maproducer wametoka Kampala wanakuja kufanya kazi na sisi wa Tanzania.
Labda mbali na tamthilia, ni kitu gani ambacho wewe kama msanii umekiandaa wewe kama wewe?
Bali na tamthilia hizo za kushirikishwa, lakini mimi mwenyewe na kazi zangu binafsi. Mimi nimeandaa kipindi changu ambacho kinaitwa Mtaani Kwetu. Mtaani Kwetu kina maudhui ya maisha yetu ya kila siku tunavyoishi. Yaani kama mmomonyoko wa maadili, watoto wetu sasa hivi, unakuta watoto wadogo wanajua mambo mengi mpaka ya chumbani wanajua. Yule mtoto mdogo anajuaje mambo ya chumbani? Na maana kupitia simu zetu. Mama, umeacha simu yako hapo, huna lock, mtoto alichukua, au wewe mwenyewe unamwekea, anaweka game, anacheza. Wewe unajua mtoto anacheza game, kumbe anaenda kusiko kusudiwa. Kwa mtoto anajifunza mambo makubwa kupitia simu zetu. Kwa kipindi changu kina maisha mambo ya hivyo. Hau muziki unachezwa, watoto wa sasa hivi wanaenda kwenye kama shughuli kwenye vigodoro, anaona mama anavyocheza wanakatika katika, basi utakuta watoto nao wanakaa pembeni wanakatika katika. Mtoto wa miaka 2 anakatika katika. Kwa hiyo hicho kipindi changu kipo katika kulenga hivyo au kukanya maadili ya Tanzania, ya watoto wetu wa Tanzania yasimomonyoke.
Hongera na Devotha, kwa sababu wewe naamini umeshamaliza kuzaa na watoto wamekua, lakini umeamua kuja kuwafundisha wamama, wazazi, wa baba. Naweza nikakupa hongera na labda uongee kidogo kidogo na iambia vipi jamii.
Mimi naomba niwaambie wajamii, wazazi, wa mama, wa baba, wa Tanzania kwa ujumla, turudi katika tamaduni zetu. Sasa hivi tamaduni zetu zimemomonyoka kwa sababu tumeingia kwenye tamaduni za kizungu. Sisi tunaona zile tamaduni zinafaa, lakini hazifai. Zamani kwa mtoto akikosea anachapwa, lakini siku hizi mtoto akikosea akichapwa na jirani, ugomvi unatokea. Nasema hayo kwa sababu yako katika kipindi changu.
Ugomvi unatokea. Lakini zamani mtoto wa mwenzio ni kama mtoto wako, unamkanya, unamwadabisha, naye anakaa katika position. Na zamani ilikuwa mtoto analelewa na jamii, lakini sasa hivi tunalelea watoto wetu wenyewe. Kwa hiyo mimi napenda kuambia Watanzania wenzangu, turudi katika maadili yetu ili tuwalee watoto wetu katika mila na desturi zetu.
Asante Devotha, karibu tena Sheko TV.